Waamini wapendwa, leo hii ni Jumapili ya 34 na ni Jumapili ya kufunga mwaka wa kanisa. Mwaka mzima tulikuwa tunasoma masomo ya Che. Jumapili ijayo tutaanza kipindi cha Adventi, kipindi cha Majilio, na tunaanza masomo ya mzunguko wa A. Lakini siku hii Kanisa Katoliki husherekea na kuutambua ufalme wa Ukristo. Hivyo Jumapili hii huitwa Jumapili ya Kristo Mfalme. Watu wengi wa kisasa husikia maneno ya mfalme au malkia bila ya kuwa na picha kamili juu yao. Nani mfalme? Nani malkia? Wengi wenu tutakuwa tumepata bahati ya kusherekea au kusikia na kuadhimisha kama ilivyokuwa inaonekana maisha yalikuwa malkia wa Uingereza, na tunasubiri kwa hamu kuona mfalme anatawazwa kushika nafasi ya malkia. Ni bahati ya wachache, lakini nchi nyingine hazina mfumo huo wa kimalikia au wa kifalme. Nchi zenye mfumo huo wa kifalme, dhana kamili yaweza kutoka. Picha hiyo huonekana kwamba huyo mfalme au malkia atapambwa kwa nguo zake, chakula chake na hata malazi yake, yote ni ya kifahari. Kiti chake hakishindaniwi, kuzaliwa kutawala. Ndio wengine wanasema natus ad regendum kwa Kilatini. Kama ni mwanamke basi unasema nata ad regendum, sababu anazaliwa katika mfumo huo ambapo hakuna kushindania kiti hicho. Leo hii tunapojaliwa kusherehekea sikukuu ya Kristo Mfalme, wengi tungedhani kwamba picha ya mfalme aliyechorwa ingejitokeza kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakana, tunasema la sivyo. Kwa kipindi kirefu na Wayahudi hawakuwa na mfalme, lakini Wayahudi walipata kuwaona majirani zao wakiwa na wafalme katika picha hiyo tuliyosemea. Misri, Syria, zote zilikuwa zinatawaliwa na wafalme. Hao majirani kwa kuwa na wafalme hao, mara kwa mara walianzisha vita na wakawashambulia Wayahudi. Katika maisha yao hao Wayahudi na wenyewe wakatamani kuwa na mfalme ili siku moja na wenyewe waweze kulipiza kisasi kwa sababu ya kuwa na mfalme kiongozi mkuu ambaye anapiganiwa. Lakini waliokuwa wanajitokeza hawakuwa wafalme kwa maana halisi, na mfalme alikuwa hakuzaliwa. Kwa hiyo hali hii ya kusikia kwamba amezaliwa mfalme ni Yesu Kristo ilikuwa inawashangaza. Huyu alipozaliwa ni katika mazingira yasiyo ya kifalme, na wazazi waliomzaa sio wafalme. Vipi? Ndio maana katika siku zinazotangulia au kufikia Pasaka watu tunasherehekea siku za kukumbuka mateso, na humo tunakuwa na hakimu anayeitwa Pilato. Hata na Pilato alikuwa anamuuliza huyo Kristo, je, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Na Bwana alikuwa anasema, je, hayo ni maneno yako au wengine wamekuambia habari zangu?
Rejea Yohana sura ya 18 mstari wa 34. Na Bwana wetu Yesu Kristo aliendelea kutoa ufafanuzi na kuutambulisha ufalme wake kama ifuatavyo: ufalme wangu si ufalme wa dunia hii. Kama ufalme wangu ungekuwa ni ulimwengu huu, watumishi wangu au askari wangu wangenipigania nisiwe mikononi mwa Wayahudi. Lakini sasa ufalme wangu si wa hapa. Kwa hiyo ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo una sifa zipi? Kwa sababu ufalme wake si wa kupigana wala wa kupiganiwa. Sifa zake ni kwamba ufalme wake ni wa ukweli, ufalme wake ni wa uzima, ufalme wake ni kutafuta utakatifu, ufalme wake ni wa haki, ni ufalme wa mapendo, ni ufalme wa amani. Kutokana na sifa hizi, ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo unamshangaza mtu wa kawaida. Hii ndio sababu ufalme wake kweli si wa dunia hii. Ufalme wa ulimwengu huu hutaka raha isiyo ya kweli, haupendelei haki. Wafalme au watawala wa kijadi hujiona ni miungu midogo, vigogo, tena wababe, kama mlioendelea kuona walivyokuwa na mtukuza Malkia hata baada ya kufa. Kwa naona kwamba kuna vitu ambavyo si vya kawaida, kumzungusha nchi nzima, kumtoa alikokoa, kumleta mpaka akazikwa katika kaso yake. Na huko alikuwa amewekwa ili aweze kuungana na mume wake Philip. Kwa hiyo na makaburi mengine yanatolewa, yanaweza kuwekwa mahali pazuri, si vibaya katika fikra za kibinadamu, lakini ni kuonyesha ule ubabe, ule ukubwa wa mfalme au malkia. Na hivyo na yeye hujiona kuwa ana uwezo hata juu ya maisha ya watu wengine, na hivyo anaweza kuamuru watu wengine wapoteze uhai wao. Sisi ambao ni Wakristo, wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunapaswa kuamini kwamba ufalme huo si ufalme ambao tunaufikiria kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ni mfalme wa unyenyekevu, ni mfalme aliyejitoa kuwakomboa wanadamu kwa njia ambayo si ya kawaida. Baada ya kutesa wengine, ndiye anayeteseka. Baada ya kuwaua watu wengine, yeye ndiye anashiriki kifo, tena kifo cha aibu, kama tulivyosoma Injili ya leo, kuwa katikati ya wahalifu wawili. Mmoja anatambua makosa yake, mwingine anakuwa bado anakuwa na kiburi pale msalabani. Yeye Bwana wetu Yesu Kristo na mwenyewe kuhesabiwa kati ya wahalifu, na anashiriki kifo hata kuchomwa ubavu wake, jambo ambalo huwa tunalihusisha sana siku ya Ijumaa ya kwanza ya mwezi au Ijumaa Kuu, tunaposikia kwamba alimchoma ubavu na ikatoka damu na maji. Ni sadaka ya daima ambayo huwa tunaadhimisha katika sakramenti ya Ekaristi, katika misa takatifu, kwamba yeye ndiye anakuwa sadaka na chakula kwetu sisi. Ni mfalme anayetaka wafuasi wake wamwige katika kudumu katika ufalme wake. Ndio maana tunasema ufalme uje na uenee, na tuweze kuingia katika ufalme huo. Mwendelee kuwa viungo vya Kristo, mwendelee kuwa kuhani, Mwendelee kuwa nabii na mfalme hadi mpate uzima wa milele mbinguni. Ni maneno ambayo huwa tunasisitiza na hasa tunapombatiza mmoja wetu, kwamba yeye aendelee kuwa kiungo cha Kristo ambaye ni kuhani na nabii na mfalme, weze kutangaza neno la Mungu, weze kutoa sadaka na anayepakwa mafuta ya Krisma. Hivyo tunaposherehekea sikukuu hii ya Kristo Mfalme, tuombe kweli ufalme wake uje na kuenea. Tutumie maneno yake mwenyewe tunaposoma Luka sura ya 11 mstari wa 2. Baba, jina lako litukuzwe na ufalme wako ufike. Ni maneno ambayo hatukosi mara kwa mara kuyarudia katika sala ya Baba yetu. Tuombe ufalme wake ulete amani, na hasa sasa siku hizi ambapo tunasikia watu wanauana ovyo, wanapigana kwenye vita isiyoisha na kuua watu wasio na hatia. Tuombe ufalme ulete ukweli, na hasa pale ambapo uongo unatawala. Tuombe kuwepo na haki ambapo dhuluma inatawala. Tuombe kuwa na utakatifu pale ambapo ushetani unaanza kuingia kwa njia moja au nyingine. Watu hawakimbili utakatifu, wanakimbilia mambo ya ovyo ovyo ya kuzivunja amri za Mungu, na hata wengine wanadiriki kubadilisha maumbile yao. Umezaliwa mwanaume, nataka kuwa mwanamke. Umezaliwa mwanamke, nataka kuwa mwanamume, na mengine ambayo tunaishi kuyaona. Tuombe mapendo pale ambapo chuki imeanza kutawala. Tuombe na uzima, uhai miongoni mwa waumini na wasio waumini. Wengine tunasababisha kwa makusudi vifo ya wenzetu, na wengine hata viumbe ambavyo visivyo na hatia kuviua. Siwasemei sana vijana, ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha pili au kidato cha nne anataka kuendelea kuwa msichana, lakini ameshakuwa mama marehemu. Ameshakuwa mama marehemu. Alikuwa na kiumbe na amekitoa. Siku hizi wenyewe wanasema nime download, nimeteremsha, na haoni haya, na anatembea kama ni mama au ni msichana na mikogo yake, lakini ameshaitwa jina kwa siri mama marehemu. Kutoa mimba ni kuzima uzima, kuondoa uzima mwingine. Kuna wengine wanaona maisha yamekuwa magumu, wanafupisha maisha yao kwa sababu wanazozijua. Wengine wanaandika, msinitafute kwingine, niko nyuma ya nyumba hii. Mtu anatembea nyuma ya nyumba, anamkuta ameninginia. Kumtoa si rahisi mpaka tuvijulishe vyombo vya dola. Huyu ni nani? Alikuwa mume wangu, alikuwa anategemea kunioa au alikuwa anategemea nimuoe, yupo ananing'inia. Sababu zinaweza kuwa ni za kweli kisaikolojia, alikuwa anachumbiwa, sasa mvulana amesema kwa heri tangia leo. Zawadi alizoleta senene za kwanza hizi, ghafla unasema wewe unaamua kufupisha maisha. Na wengine madeni, huyu anakukaba, huyu anakukaba, huyu anakukaba, unakukaba, sasa mahali pa kwenda huna. Wanachukua njia ya mkato, nitakwenda Mwanza, nitakuwa narudi. Anapofika hapa anajifanya kwamba ametoka, anajirusha kwenye maji, samaki wanamfurahia. Kufupisha maisha Ambayo tumepewa bure, tuwe waamini kwamba ni dhambi, tusifiche. Lakini wote tuombe kumwongokea Bwana wetu Yesu Kristo. Mwisho kwa hili tujiombee sisi wenyewe wenye kuukubali ufalme wake, tuweze kudumu katika utawala wake, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari yenye kutawaliwa na mapendo tele. Ukisema mimi ni wako, mimi ni askari wako, nikutumikie mpaka mwisho, kama ahadi wanazotoa maaskari. Anaapa kwamba atailinda nchi. Ndio nasema nitalinda na katiba, nitalinda na nchi hata kwa damu yangu, si kwa kujiua, lakini analinda nchi mpaka mwisho wa tone lake la damu. Waamini wapendwa, tumwenzi Bwana wetu Yesu Kristo aliyetupenda hivyo. Lakini kabla sijamalizia, naomba wale ambao ni vijana wanajisikia kwamba ni vijana miaka 15 na kuendelea 35, msimame. Na wewe umesimama. Anasema wengine wanajidai kwamba wako umeshazidi. Leo ni siku yenu, hongereni sana. Tunawapongeza kwa kuiona siku yenu, na ujumbe ambao tulikuwa tunapata kwa mitandao kutoka kwa Baba Mtakatifu, alianza kwamba walikuwa Panama, nadhani leo watakupaswa kuwa ni Panama, alafu mwakani wanakwenda Lisbon kusherekea ujana na kudumu katika vijana. Za vijana ni kama moshi, na ukisha paa haurudi chini. Kwa hiyo katika ujana wenu huu tunawasihi muutumie vizuri kwa kuishi amri za Mwenyezi Mungu, kwa kuishi kwa kupewa sakramenti kama ni Wakatoliki, na kutenda matendo mema, kwa sababu nyie mna nguvu za kimwili. Sasa za kiroho sizioni, lakini za kimwili kila mmoja unaona yuko safi kabisa. Na wengine wanajidai kwamba idara zote zimekamilika. Kwa hiyo zitumie vizuri ili kuendeleza ujana wenu. Vijana ni watu wabunifu. Yote ambayo tunaona mazuri na mabaya mengine yanafanywa na vijana, lakini yanatokana na kuthubutu kutengeneza hili na lile. Kwa hiyo ujana wenu kwa ubunifu wenu mutumie. Ndio mnaimba, wengine wanapiga vinanda vizuri, wengine wanavitengeneza na umeme na kazi nzito nzito. Kwa hiyo endeleza. Lakini katika ujumbe huo nasema tuseme kama Bikira Maria alivyosema, mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyonena, kama tunavyosoma katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya kwanza mstari wa 38. Katika ujana wako uweze kusema mimi ni mtumishi wa Bwana. Alafu akaendelea akasema uweze kuwa na mtu wa haraka kutenda mema, lakini haraka yako isiwe baraka, isiwe baraa. Kama unavyosema haraka haraka haina nini? Haraka haraka haina baraka wakati mwingine. Kwa hiyo tuwe na haraka kwa kutenda mema na kwa wakati unaofaa. Kwa hiyo ukienda mahali unapoona kwamba hili naweza kulifanya tena zuri, na dhamiri yako inakwambia ufanye hivyo, nifanye. Lakini hili nisitende kwa sababu dhamiri yangu inaniambia hivyo, usifanye. Kuna vijana nilikuwa nakuta wanaendesha baiskeli, ameandika kwenye baiskeli yake, kondom ni chaguo lako, kondom ni chaguo lako, anaziuza. Kamwambia stop, wewe ni polisi? Haya uliyoandika wewe ni Mkristo? Ndiyo, hata na medali na rozari ninavyo. Sasa unafanya nini hivi? Biashara igombi fadha.
Biashara igombi. Lakini baadaye tukakutana tena, akasema, Father, uliloniambia nimeacha. Nikasema wewe ni kijana mzuri ambaye unaongozwa na dhamiri. Wewe kama ulikuwa unafanya biashara ambayo kanisa haikubaliani nayo, acha, na tukikutana tuweze kupeana mikono, hongera sana. Sasa kama mwenzako hauzi kondo, mpatie mkono. Unauza? Wengine wanazo mfukoni, wanatembea nazo kama ni kinga. Kama anayo mfukoni aitoa kuonyeshe, tangia leo Father ametuambia tunaacha. Ni kinga. Kinga unamkingia naye. Na wasichana wengine wanatembea nazo, bwana, mimi hapa ni mali, lakini kwanza uitumie ili nisije nikapatwa kuwa mama marehemu. Lakini hata kuwa nayo ni mama marehemu. Wavulana, jihadharini katika ujana wenu, uthubutu wenu, ubunifu wenu, msio wauza kondomu. Tumsifu Yesu Kristo.